Welcome back. Yeah. Sasa nitaendelea pale nilikuwa nimefikia. Ya nikasema nikapewa Omo. So nilipopewa Omo, nilienda kwa bafu, nikaoga na nikabadilisha nguo zenye nilikuwa nimepatiwa. Alafu sasa nilipotoka pale kwa bafu, nilikuja na kuna mama alikuwa ni Mfilipino na alikuwa ni mzee, alikuwa 60 years, yeah, alikuwa 60 years old, na yeye alikuwa amekaa na hao kwa muda, cause yeye ndiye alikuwa amelea wale watoto ambao walikuwa pale, walikuwa ni watoto watatu. So nilipotoka kwa bafu akaambiwa, akaitwa, nikaintrodusiwa kwake na akaambiwa anionyeshe room yenye tutakuwa tunalala na yeye. Even though alikuwa na sura ya kazi, alikuwa yani hayuko friendly vile, alafu ni kama hakuwa anaongea vile, alafu alikuwa anakaa mkali mkali. So mi nilikuwa na ile uoga uoga, but nikakubali tu, yani unajua kuna vile mtu ameumbwa. So akanipeleka kwa room na akanionyesha room ambayo tutakuwa tunalala na yeye. So nikaenda nikaweka vitu zangu hapo na nikakuja, yeye akarudi jikoni kwa alikuwa anapika venye tulikuwa tumeingia, alikuwa anapika. Alafu sasa yule mwanaume walitoka na huyu bado mtoto wake kijana wakaenda. So kulikuwa na katoto kasichana kalikuwa kameenda shule na kulikuwa na katoto kadogo sasa the last born yenye mwenye nilipata hapo alikuwa yuko tu hapo kwa nyumba. So kakaitwa pia kakaonyeshwa mimi, lakini si unajua ile uoga bado hakakuwa kanataka hata kunikaribia. Okay, nikaambiwa niende kwa jikoni nikaone vile huyo anapika, alafu nimsaidie saidie vyombo. Kabla hata nimalize nikaitwa, madamu akaniambia sasa nataka usugue hii bafu. Hiyo ni siku ya kwanza ndio nimefika tu. Akaniambia nataka usugue hii bafu. So mimi nikatii kwa sababu sasa si nimeingia kazi tayari, hakuna kupumzika wala nini. So wenye hata kama uko hapo maybe unajitayarisha kwenda kwa Mwarabu, ujue ukifika kwa Mwarabu hakuna ile ati unaenda ukifika ati umefika ile safari kupumzika, no, ni immediately ukiingia na unaanza kazi, na hakunanga ati utaonyeshwa ati hii na hii ya kuclean iko hapa na hapa, wala utakuwa unafanya hivi, wala ati utakuwa unaamka saa ngapi. No, kwa Mwarabu hakuna hiyo, ni wewe ujianzishie. Maybe kama kuna nyumba zingine, lakini mimi yenye nilienda sikuonyeshwa chochote. Nilienda na kuingia na kuanza kazi. Hata vile aliniita na akaniambia sasa ingia kwa hii bafu uanze kusugua, na bafu yenyewe ilikuwa na utadhani sasa hiyo bafu mimi ndio ilikuwa imegojea, haki ilikuwa imenigojea, kwa sababu mimi vile nilipata hiyo bafu, yani utadhani watu walikuwa wamehama kwa hiyo nyumba na waliacha kama walioga na wakasema hawatawahi oga tena, kwa sababu hiyo bafu haikuwa inakaa ni kama huwa inaogewa, unaona. So niliingia nikaanza kusugua na nikasugua na nikamaliza. Kumaliza nikaitwa, nikaambiwa sasa anza kusugua ukuta. Nikasugua ukuta, nikasugua ukuta. Ukuta wenyewe unajua hizi kuta zao si kama zetu ati ukisugua panaonekana pamesuguliwa, yani kama rangi inatoka, no, inabaki ikiwa. Nilianza kusugua ukuta na nikapanguza, naambiwa enda ukiangalia tu dot dot, enda ukiangalia kama kuna kadot popote tu unaenda kokote mluya jameni. So nilikuwa naenda nikiangalia kama kuna dot yoyote tu yenye naweza kuona, naenda tu nikiangalia angalia. So nikiona napanguza, nikiona napanguza. Yeye saa hizo ako na kahawa yake, ameketi kwa kiti, na hiyo room yenye ameniita sasa, sijui alikuwa anataka kunisoma vile niko ama alikuwa ameniita, yani sikuwa nimejua, but sasa ni kama alikuwa anataka kuona vile niko kwa kazi. So nikasugua ukuta bani, nilisugua nikatafuta hizo vitu zenye zinatafutwa kwa ukuta. Ukuta wenyewe mimi naona iko tu white, iko tu sawa, yani sikuwa naona ikiwa na kasoro yote, lakini yeye bado alikuwa ana insist. So nikamaliza, thanks God. Nilipomaliza haya, tulianza kukula lunch sasa, na walikuwa wamepika kuku na mchele, nikapewa na supu ingine hapo. My friend, nilikunywa ile supu, ilikuwa imepikwa na vegetables zingine zinaitwa ilikuwa inaitwa Bagdunis. Bagdunis ni matawi ingine inakaa kama dania. Ya, inakaa kama dania, lakini haitaste kama dania na haina harufu ya dania. So walikuwa wamepika hiyo supu ya hiyo na vitu zingine hapo ndani, vegetables. My friend, nilikunywa ile supu, nilienda kwa choo, hata sikutaka kuonyesha mtu, nikaenda kwa choo nilitapika, nikatapika ile chakula yote nilikuwa nimekula, nikarudi, lakini nikajifanya tu bado niko normal, maana nilikuwa naogopa, sikuwa nataka kunini. So nilipomaliza, ule madamu akakuja akanismilia, akaniambia, "How was the food? How was the food?" Nikamwambia the food was okay. Yeah, the food was okay. Thank you very much. Yeah. Sasa ile kunyenyekea. So nikamaliza, sijui mikono ilikuwa inatetemeka, ni kama ninakunywanga pombe. Sasa nilipoenda kurudisha, jameni bani, ile sahani ati narudisha pale kwa sink. Sahani nayo pungulu ikaanguka. Nikasema sasa hii nayo ni kisirani gani jameni? Huyu mama atakosa kunikata mshahara. Yule mama naye kwa jikoni alikuwa ni mkali, yule Mfilipino, sasa mfanyikazi mwenzangu. Akaniambia, "Go tell madam." Ai, mimi sasa nikasema huku kumbe mtu akivunja sahani ama ukivunja kitu yoyote unaendanga kusema ndio ukatwe kwa mshahara. Sina, nikaenda nikabishia madam, nikamwambia, "I'm sorry madam, I was putting the plate back and it fell down and I'm so sorry." Akaniambia, "Okay, it's okay, it's okay, go, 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 go." Haya, mimi nikarudi. So kurudi kwa jikoni, yule Mfilipino naye ameningoja, akaniambia, "What did she say?" Alikuwa anaongeanga na hasira hivyo. Nikamwambia nothing. So akafanya hmm. Nikasema huyu naye kwani alikuwa ana expect nini jameni? So hiyo siku ikaisha hivyo. Ule kijana waliporudi na babake, mtoto akatoka shuleni pia yeye, nikaambiwa niogeshe watoto. Sasa nikaogesha watoto, kumaliza ya ikafika usiku na tukalala, maana pale ilikuwa tu ni apartment, ilikuwa tu ni apartment. So haikuwa ni nyumba kubwa ati rooms nyingi ya tukalala. The following day, my friend, nilirauka kuamka, nikaamka saa 11, ilikuwa inakaa saa 12. So nikaangalia juu sijaambiwa hata utaamka saa ngapi, so ilibidi niamke mapema. Nikaangalia saa nikaona ni saa 11, lakini kuna mwangaza. Yeah, unajua nini ya kule si kama ya Kenya, saa 12 ndio kunakuwa na mwangaza. So nikaamka nikakaa chini. Ule mama Mfilipino nikaona akaamka akanichungulia, akaniuliza, "What is wrong?" Nikamwambia nothing. Akaniambia, "Go work." Sasa mi nikaamka tayari, nikaenda kutafuta, hata naogopa kumuuliza mop iko wapi ama vacuum iko wapi. And then sasa mtoto akiniuia mimi, unajua sikuwahi kuwa nimetumia hapo vacuum, so hata sikuuliza vacuum, hata sikutaka niulize kitu yoyote, kwa sababu mama mwenyewe alikuwa naye ni mkali. So mimi niliamka nikaenda kwa bafu nikaanza kutafuta hizo vitu zote, na by then niliamka kwanza nikaenda kuoga cause nisiambiwe ati nanuka, cause nishaisikia story Waarabu saa zile unapita, kitu ya kwanza by the way wanafanyanga hivi mapua, alafu anaanza kusema riha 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 riha, ni kusema ananuka ananuka, ya hadha riha mara ya mafisba mafisba hadha riha kuni hadha. Alafu hawajui kusengenya, hata wakisema hiyo riha hawafichi, wanaisema mpaka unasikia. So hawajuangi ile kusengenya, si kama Wakenya wanakuanga trend kwa kusengenya, watasema huyu naye ananukaga na utasikia, lakini wale watasema riha mara wala radhe wala radhe. So mimi nikasema we, sitaki nisikie hivyo cause unajua kama mwanadamu utakwazika ukisikia unaambiwa unanuka. So nikaenda nikaoga mbio mbio, kumaliza kuoga ndio huyo mbio mbio nikaanza usafi, nikapata ile broom ndio nilifagia nayo. Alafu sasa ule mama alipoamka akaniuliza, Why you did not take this vacuum?" So mi nikamwambia I didn't know where it was, but sikuwa ninajua vile nitaitumia. Sasa nikajitetea hivyo na siku ikaisha. So nikafanya fanya usafi, nilipomaliza akatengeneza chai, akaniitia chai, nikasema he, kumbe uko na roho ya kuniitia hata kukunywa chai. Nikaenda tukakunywa chai vizuri. Tulipomaliza kukunywa chai, nikaendelea tu na kazi. Sasa ule mama bado analala analala.
Cause mi kazi ilikuwa si nyumba kubwa, nilikuwa tu nika apartment. Nilipomaliza kazi nilianza kucheza na kale katoto kadogo, maana ule mvulana na msichana mwingine walikuwa wameenda shule. Alafu baba yao mimi sikuanga namuona asubuhi hata akitoka huyo mbaba, mimi sijui kama alikuwa ni night runner ama alikuwa akifanya kazi gani, kwa sababu asubuhi hiyo mimi sikumuona, na hata maisha yangu venye nilikuwa ninaishi na hao nilikuwa nikimuona saa 10 asubuhi akitoka, anatoka mapema, akirudi tena ni usiku, tena usiku anarudi tena, anarudi tena usiku. Hata sikuwa ninajua anafanyaga kazi gani, lakini tutafika huko, nitawaelezea tu, msijali. Sasa nilikuwa wapi hata ninajichanganya? Oye, niko rada. Haya, nikawaogesha, I mean nikaanza kucheza na aka katoto kadogo juu hao wengine walikuwa shule. So tukacheza cheza nao, alafu sasa ule mama masaa yake ilikuwa kuamka ni saa 7. Alipoamka saa 7 akaitisha kahawa kama kawa. Akaniambia ati Cecilia come. Then akaniambia kitu ingine, akaniambia your name is Cecilia and it sounds Christian. Now from today henceforth your name will be Celia, not Cecilia. You'll not be called Cecilia here. Your name is Celia, okay? Nikamwambia sawa. Akaita yule mfanyikazi mwingine akamwambia from today you will call her Celia, not Cecilia, okay? Okay madam. Haya, mi nikasema woi, huku akinikosa. Sasa wameniita Syria, ni kama kule ile nchi inakuaga na mashida, inabomiwa kila siku. Sasa watakuwa wananibomu kila siku. Nikasema ni sawa, kwa sababu nishafika kwa Mwarabu. Haya, mimi nikaendelea, nikasema ni sawa. Akaniambia go make for me coffee. Najua coffee yao vile inatengenezwangwa. Ikabidi tu nirudi kwa ule mama, nikaambia huyo mama nionyeshe vile kunatengenezwangwa coffee. Akanionyesha, nikatengeneza, akanipatia, akaniambia today I will help you, tomorrow you will be the one to make. Nikamwambia it's okay. Akasema hiyo siku sitakuwa imepita hivyo. Haya, mimi nikachukua coffee, nikapelekea ule mama. Sasa kumpelekea ule mama akaniambia enda ulete beseni ikiwa na maji na sabuni. Tena nikusugue ile room. Hai, nikajiuliza sasa hii room nayo inasuguliwangwa nini? Nikasugua, nikasugua, natafuta vitu zenye zinatafutwa kwa ukuta, wapi sioni. So mpaka hii mkono nilikuwa nasikia uchungu, nilisugua mpaka nikachoka, nikaanza kutokwa na machozi, lakini sikutaka kumuonyesha. So ilikuwa ikitoka haraka haraka, najificha napanguza. Kaanza kufikiria familia yangu, nikaanza kutamani sasa kurudi Kenya, na hakuna vile ningerudi Kenya cause ukifika umefika, hakuna turning back. Na ule mama vitu zote zenye nilikuwa nazo mpaka simu zilikuwa zishachukuliwa, so communication ningetoa wapi? Hakuna, unaona, na sikuwa na simu by then, so ikabidi tu nivumilie. Kumaliza akaniambia niende kwa bedroom yake nikasafishe bedroom yake. Nikaenda kwa bedroom yake nikafanya usafi huko, nikafanya usafi nikamaliza. Haya, nikaambiwa niende kwa bafu yake tena, nikasugua bafu nikapangapanga, but this time juu jana yake nilikuwa nimeosha haikuwa chafu vile, so nilioshaosha juu juu tu na nikatengeneza na nikamaliza. So kumaliza akaniambia unajua nini, nataka tuende medical, ujitayarishe tuende medical. So nikajitayarisha pia yeye akavaa, tukaenda medical. Kurudi nikamaliziwa medical, cause ukienda huko lazima tena uchekiwe, usikuwe ulienda huko na bora alafu unajifanya mtoto wa kiume, kumbe ulikuwa umeshameza baking powder, alafu tumbo ianze kufurafura huko, watu waanze kuulizana kwani ni ya mister. Hey, sasa wanatakanga wakuwe sure uko sawa. So nilipomaliziwa medical kila kitu ilikuwa sawa, na tukarudi wapi? Tukarudi kwa nyumba na tukapata watoto washatoka shule. Nikaambiwa niwaogeshe, maana hiyo siku tulikuwa tunaenda kwa nyanya yao. Akaniambia sasa tunaenda kwa mama yangu, maana yule mfanyikazi mwenye ako kule anarudi, ni Mkenya, anarudi Kenya na wewe ndio utachukua place yake, maana tulikuwa tunatafuta wasichana wawili, lakini sasa vile wewe ndio umepatikana, itabidi wewe ndio utafanya ukikaa huko, alafu yule mwingine akipatikana akikuja utarudi hapa, alafu yule atabaki kule. Kumbuka yule mama alinipeleka alikuwa anataka wasichana wangapi? Wawili.
So mimi ndio nikapatikana, mmoja bado hakuwa amepatikana. So ikakuwa ni sawa, tukajitayarisha, tukavaa zile nguo zao za black abaya, inaitwa abaya kama kawa, unavaa unafunga kitambaa, na tukatoka sisi wote hadi ule Mfilipino. So tulipofika kwa mama yake tukaingia, nikaintrodusiwa kwa mama yake, watu wakaitwa sister yake. Kuna sister yake alikuwa anaishi hapo karibu na mama yake, alafu kuna brother zake walikuwa ni maneiba wa mama zake, walikuwa wamekuja hapo kukula fruits, wanakujanga kukula fruits masaa ya jioni, so wakaintrodusiwa. Alafu sasa nikapelekwa jikoni, nikaintrodusiwa kwa Mkenya mwenzangu na alikuwa ni Mjaluo, tukajuana, at least nikasikia roho imechangamka, cause unajua ukiona mtu wa kwenyu hata ile huzuni ile machozi na ina ninio kwanza. So tukajuana na huyo msichana, na kulikuwa na mama mwingine Mfilipino ambaye alikuwa anafanya hapo, alikuwa amekaa 10 years hapo, cause yeye ndiye alikuwa ana take care ya mama ya hao, cause hakuwa anaweza kutembea, alikuwa anatembezwa na wheelchair, alikuwa ni mgonjwa. So na hapo ndio nilianza tena kazi kwa kina mama yao, na tutaendelea na mtajua vile kulienda. Ya, asanteni, thank you.